Tume la uchaguzi la ODM, tume letu liko huru, independent, na sisi ndio tunasimamia mambo ya uchaguzi wa grassroot na pia uchaguzi wa party primaries ambao utakuja hivi karibuni.
Okay. Kwa hivyo mtu yote ambaye anataka kugombea kiti cha ugavana, kiti cha urais, kiti cha useneta, women rep, MCA ni lazima apitie katika meza yako.
Sawa.
Asante sana. Vile vile pia mheshimiwa, pia upande wangu wa kushoto pale Odanga Pesa, pia Executive Director UDA. Hii title yako hivi inamaanisha majukumu yako ni gani?
Asante sana. Kimajukumu nashughulikia mambo ya kindani ya chama, mambo yote ya internal affairs of the party ndo nasimamia kama executive director wa chama kikubwa cha UDA.
Okay.
Asante.
Mambo yote yale ya UDA unasimamia.
Yes.
Maybe nianze nawe kwa hivi sasa, maybe party leader wako ambapo ni Mheshimiwa Daktari Naibu William Ruto. Kuna vile maybe ana trend na ina trend maybe kuhusiana na maneno yake yale ambayo alisema kuhusiana na nchi ya Kongo kwamba hata ng'ombe moja hawana pale vile na kadhalika na kadhalika. Maybe unaichukulia namna gani, na nyinyi kama chama cha UDA pia mumeyapokea kivipi? Maybe mlikuwa mnadhania kwamba maybe haya maneno yataleta uzito ambao ameleta uzito katika mtandao na vile vile pia nchi ya Kongo.
Tumeona hilo swala na ukikumbuka vizuri tuko katika msimu wa kisiasa. Kwa hivyo neno ama swala kidogo tu watu wanaweza guzia na wakaisambaza to their benefit.
Ndio.
Lakini nikisikiza vizuri sana kiongozi wangu alipoongea, hakumaanisha kwamba hawana ng'ombe vile, bali ni ile kwa kizungu tunasema comparative analysis ya nchi kufanya na nyingine ili kuweza kufanya kibiashara. But tumepokea hilo wazo kutoka kwa watu wa DRC na tukapenda wao wajue kwamba haikuwa kwamba aligusia ama alitaka kuwaonyesha kwamba kana kwamba wao they don't do any farming. Na very soon utaona tukishirikiana na wao, kwa sababu tunajua DRC ni mshirika mkuu katika EAC kibiashara. Kwa hivyo naibu wa rais alikuwa anaguzia tu kule kwamba the comparative way kwamba kuna kile ambacho wako nacho na kuna kile ambacho sisi Kenya pia tuko nacho, na kwa pamoja tunaweza tukasaidiana tukaenda mbele.
Oh. Kwa hivyo tuseme tu naibu wa rais tu ilikuwa tu ni on a light note tu.
It was on a light note, yeah, because Kenya ni nchi ambapo inaheshimu sana marafiki wa karibu, na tumeona kwamba DRC karibu inaungana na sisi katika EAC.
Okay.
Kwa hivyo hatungeanza tena kuwadhalilisha kwa njia yoyote.
Okay. Thank you very much. Madam Catherine, kwa hivi sasa tunakwenda katika mchujo. Watu washaingia katika campaign. Unajua yani joto kwa hivi sasa limeanza kuchacha katika sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya. Maybe tuanze kwanza, sheria zinasema namna gani katika ile zoezi la nomination katika ODM?
Katika ODM sheria zetu kwanza zinahitaji kila yule anataka kugombea kiti chochote lazima atii sheria za nchi kwanza. Kwa hivyo ukitaka kuwa member of parliament, ukitaka kuwa MCA, kwanza usome zile sheria ambazo zinahusiana na uchaguzi za nchi, Elections Act. Usome zile sheria zinahusiana na political parties, Political Parties Act. Usome zile sheria zinahusiana na mambo ya chapter 6, ni kama wewe una qualify. Na ukija kwetu utasign declaration ya kwamba umesoma hizo sheria na unaona umetimiza na unatosheleza kusimamia ama kuwania kiti ambacho unataka kuwania. Kwa hivyo kitu cha kwanza tunahitaji utii sheria ambayo imewekwa na nchi. Na pia sisi tuna sheria zetu, na sheria zetu pia zinahitaji ufuate masharti fulani, na hayo masharti inalingana na yale masharti inahitajika na nchi. Kwa hivyo hizo sheria zetu juu ya mahitaji ziko aligned kwa zile sheria zile zingine.
Maybe tuambie kwa mfano kama masharti yenu ni gani kwa hivi sasa. Maybe kwa mfano kama nataka kiti cha ugavana, kiti cha urais, kiti cha masharti yenu ni gani ambayo unazungumzia?
Kwa wakati huu ukitaka kiti cha ugavana, kiti cha useneta, kiti cha ubunge, national ubunge, lazima uwe uko na degree. Koti bado zinaamua juu ya hiyo, lakini Tutahitaji uwe na degree. Ukitaka kuwania UMCA pia koti zimeelezea hapo, sio lazima. Hapo mbeleni ilikuwa imesemekana ya kwamba lazima uwe na degree, lakini koti ishaamua, wamesema sio lazima uwe na degree. Tutahitaji ya kuwa pia uwe uko na good conduct, umetimiza yale mambo ya chapter 6 vile sheria zinahitajika. Kwa hivyo kama umepata kifungo ama conviction kwa criminal offense last 6 months, hatuwezi kukubali. Pia tunahitaji ya kwamba ukifanya mambo ya campaign ufuate zile sheria. Kwa hivyo kama tumesema, ukikuwa mtu ambaye yuko violent, alafu tujue wewe uko violent, tuko na ile haki ya kukutoa ama kukudisqualify. Tungependa campaign zifanywe kwa taratibu, kwa heshima na zisiwe ambazo zinaleta violence yeyote. Ni hayo juu ya masharti ambayo inahitajika.
Masharti ambayo huyo ni Catherine, katika wa Catherine ambayo anashughulikia hili swala la uchaguzi katika upande wa ODM.
Yeah.
Sheria maybe kuna tofauti na zenu ama bado sheria zenu pia katika UDA, Mheshimiwa Pesa, bado ni zile zile?
Kulingana vile mwenzangu amezungumza, kuna zile sheria za kikatiba, kuna zile sheria za electoral code, lakini pia katika UDA tuko na zile sheria zetu, kwa sababu sisi pia ni chama, tuna azimio letu ya kwenda kufanya pamoja na Wakenya, so tuko na ile party conduct ambayo ni lazima aspirant afulfill ndo aweze kuwa na uhuru wa kuwania katika chama chetu.
Ndio. Kwa mfano?
Kama usiwe umehusika na hiyo criminal offense, uwe, lazima ukiongoze uwe kielelezo. Kwa hivyo uwe na ile record ambayo inaonyesha kwamba uko na ile heshima ya kufanya katika ofisi za kiserikali.
Okay. Kwa hivi sasa tukija kuangalia ODM iko katika Azimio na vyama vinginevyo mbalimbali. Je, hili ni zoezi ambalo mtakuwa mkilifanya kwa pamoja ama litakuwa ni zoezi ambalo nyinyi mnalifanya tu kama ODM kivyake? Maana hapo kidogo kuna mchanganyiko masuala ambayo utakuwa ukinijibu baada ya Mike Nyagoko kutufahamisha ya ambayo yamejiri mida ya saa 2 kamili. Maana kwa hivi sasa tunakwenda katika habari. Je, iko namna gani? Yani iko namna gani? Maana tunasikia itakuwa ni ODM inafanya kivyake, Azimio pia iko pale ndani, kuna vyama vingine vya viko pale ndani. Utofauti mtakuwa mnatofautisha kivipi, Madam Catherine? Straight away tunaendelea na Bunge la Maisha, ambapo hapo awali nilikuambia kwamba niko na Madam Mheshimiwa Catherine Muma ambaye ni Director National Elections Board ODM, na vile vile pia Mheshimiwa Odanga Pesa ambaye ni Executive Director UDA. Tulikuwa tayari tushaanza haya mazungumzo kujaribu kuangalia je, mchujo katika vyama kwa wagombea mbalimbali ambao watakuwa wakiania viti mbalimbali, je, utakuwa uko namna gani? Catherine na vile vile pia Odanga akatuambia kwamba ni lazima ufate sheria za nchi, ufate sheria za chama ili kama unataka kugombea katika kiti chochote katika chama cha ODM na chama cha UDA. Nilikuwa nimemuuliza maswali kidogo, kuna kuchanganyikiwa kidogo. Je, kuna wale watakuwa wakigombea katika tikiti ya ODM ama wote watakuwa wakigombea katika tikiti ya Azimio?
Kwanza yale mawasiliano ya vyama vya Azimio ndio imeanza.
Ndio
Kwa hivyo hatujamaliza hayo mawasiliano. Kwa hivyo itakuwa vigumu kusema itakuwa hivi ama haitakuwa namna hivi.
Mkimaliza?
Lakini tukishamaliza tutajua, tutawaelezea wafuasi wetu wote vile ugombezi utafanyika. Lakini vile mi nahisi kidogo kutakuwa na watu watakubaliana tu waone pengine zone zile chama fulani kiko strong, watakubaliwa wafanye primary zao kulingana na sheria zao, alafu wale wagombea ambao watatoka pale, wale watakuwa na ushindi watawakilisha Azimio wakishamalizika. Lakini kule ambao tuko na 50-50, pengine Vyama viwili, vyama vitatu vinalingana nguvu, pengine tunaweza tufanye hizo nominations pamoja, lakini ni jambo ambalo vile nimesema hatujaamua bado. Yale mawasiliano inafanywa sasa hivi, tukishajua ndio tutaelezea watu waziwazi.
Kwa hivyo unatuambia kwamba kwa hivi sasa kuna mazungumzo kati ya nani na nani, kati ya ODM na Jubilee ama kati ya
Inaendelea. Kati ya ODM, Jubilee, hata DAP wako hapo, watu wa yameanza hayo mazungumzo, lakini hatujamalizia.
na hivyo vyama vinginevyo. Kwa hivyo huenda tukaona maybe mkimaliza mazungumzo kwamba maybe hakuna kusimama na DAP, hakuna kusimama na ODM, unasimama na ticket ya Azimio peke yake.
Hatujajua, inawezekana hivyo, na pia inawezekana waseme hapa pengine simama na DAP, na hiyo DAP ni watachangia kwa Azimio. Hapa simameni na ODM, hapa simameni na Jubilee, hapa simameni na kile chama kingine. Hatujui na siwezi kusema itakuwa hivi ama haitakuwa vile
Okay. So kwa hivi sasa mgombea ambaye anakusikiliza maybe angelipenda kusimama na either ni Azimio vile unavyosema ama ni DAP ama ni ODM. Kwa hivyo unamwambia kwa hivi sasa hauna full information, afanye nomination zake namna gani?
juu ya Azimio, lakini niko na full information juu ya ODM.
Ndio.
Kama ni mfuasi wa DAP, DAP wako na masharti yao. Kama ni mfuasi wa Jubilee, Jubilee wako na masharti yao.
Okay.
Lakini tukishasikilizana tutafanya ile give and take, tukubaliana tuseme sasa hii zone itakuwa namna hivi, hii zone itakuwa namna hivi.
Okay.
Yeah.
Bwana Odanga, pia vile vile pia naona pia kwa hivi sasa pia ni Kenya Kwanza upande wenu. Manake sijui tuseme ni bado ni ile friendship, partnership ama tuseme ni muungano ambao utakuwa ukikuja upande wenu kuko namna gani? Maybe mnajipanga vipi katika hizi nominations?
Kwanza nilitaka nikusaidie kidogo. Umeuliza mwenzangu hapa, unajua chama cha ODM kwetu sisi, unajua sisi tunajenga Kenya ya kuambiana ukweli na kuweka mambo peupe. But nitakuja kwa hiyo baadaye. Sisi kama Kenya Alliance tumeanza ile urafiki kwamba tumeona tujenge nchi ambayo watu hawapiganii viti, positions. Rather tutengeneze nchi ambayo tunaleta Wakenya pamoja ili tusuluhishe shida ambazo wako nazo. Kwa hivyo sasa tunatembea na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Moses Wetangula, tukirai Wakenya kwanza waone pale ambapo tungependa tuwapeleke, yale masuala ambayo tungependa tushughulikie. Na hatujafikia mstakabali wa kusign chochote ama kusema tutafanya nomination namna hii, kwa sababu hatutaki pia tusumbue watu wetu sana na hii mambo ya zoning, kwa sababu tuko katika taifa ambalo kila mwanachama ako na uhuru wa kusimama. Lakini tukifika pale na tukuwe na huyo mstakabali, umeona kwamba ni UDA peke yake ambayo kiongozi wake William Samoei Ruto amekuwa akifanya those interactive meetings na aspirant katika kila region, akiwaambia kwamba nominations zitakuwa hivi, tukiwa pale na viongozi wa chama tukieleza wanachama wetu hivi ndivyo tutafanya nomination. So tukifika pale pia na tuwe na hiyo agreement na hawa partners, tutakuja pia vile vile tukae na wanachama wetu tuwaeleze sasa hii ndo njia.
Lakini Odanga, ukisema hivyo time bad, time is running out. Kuna watu tayari nishaiji identify kwamba mimi nataka nisimame maybe na UDA, nataka nisimame maybe na ANC ama Ford Kenya. Kidogo maybe kuna mkanganyiko pale vile. Sheria ziko namna gani? Maybe katika nominations zenu mmezipanga vipi kufikia hivi sasa?
Sisi kama chama tumejipanga katika UDA, tushaleta bodi yetu na inaongozwa na Engineer Mwaura, na washaanza kutengeneza zile vikao ambavyo very soon utaona wakitembea wakileta aspirants pamoja, wakieleza kwamba ukitaka kusimama na UDA hizi ndo sheria, unafaa utimize hili. So sisi kivyetu UDA tumejipanga. Wacha tuseme kwamba kama hatungekuwa na marafiki wetu kuja, sisi tunaweza fanya nomination zetu, na tumeambia aspirants wetu waje walipe nomination fee, wakuje wasign party conduct, watieke tayari kusimama, kwa sababu sisi tulikuwa tumejipanga. Ni ile tu sasa warafiki pia wameona sasa kwamba tunatengeneza serikali, wakuja kujiunga pamoja na sisi.
Okay.
Lakini kama UDA tumejipanga, very soon utaona tukienda county by county tukiongelesha aspirants wetu, tukiwaeleza, tukitengeneza stakabadhi zao ili tusipatwe late na IEBC ama na anything.
Stakabadhi zao Spatolet na IEBC ama everything. Deadline maybe ni lini ya ili zoezi zima la kujisajili kama mgombea fulani katika chama fulani? Maybe kuna deadline kwa hivi sasa?
Kuna deadline ya political parties ambayo inasema
Ndio.
lazima uchague chama chako. Na hiyo ni deadline ni 26th March.
26 March.
Lakini sisi tuko na madeadline zetu kwa ODM.
Ndio.
Tushatengeneza na tuko na method zetu nne za kunominate. Method ya kwanza ambayo ni consensus building ishaanza, na tumepata viti fulani fulani ambapo watu wamekubaliana wametupatia mtu mmoja, ama wamekubaliana wametoka kuwa watu sita wamebaki wawili. Wanakubaliana. We are encouraging watu wazungumze, waone, waelewe ya kwamba kama mnawania hiki kiti, mtu mmoja peke yake ndio atapata, hata mkiwa watu tisa, na msichukue kuwa kitu ya kuleta uadui. Muanze kuongea, ndio mkikubaliana wote ambao hamtapata hiyo tikiti msupport mtu ule amepata. Kwa hivyo our first priority ni ile consensus building.
Okay.
Second, tutakuwa na direct nomination.
Okay.
Direct nomination itafuatana na vile tutafanya objective opinion polling. Opinion polling zikionyesha huyu yuko mbele zaidi na ule anamfuata ako nyuma kabisa, tutawaelezea kwamba it is fairer to give somebody who's right ahead. You may be wasting your resources in this kwa hii nomination. Lakini ikiwa wako pamoja, tutasema waende wananchi wafanye nini? Waamue. Na hao wananchi ambao wanaamua kwa ODM ni wale registered members wa ODM. Kwa hivyo sisi tumejipanga, tuko na register yetu ya members wetu ambayo imefika mpaka polling center.
Wanachama.
Tumejipanga na hiyo tumetengeneza, na unajua sheria mpya inasema party primaries zitatumia party registers ambazo zitakuwa zimekuwa certified na Registrar of Political Parties. Kwa hivyo tumejipanga na lakini tunaambia wafuasi wetu na members wetu ambao wanataka kuparticipate kwa hii party primaries waendelee kujiandikisha, na kujiandikisha kwetu ni free, na tumeweka hiyo deadline ya 21st February kwa sababu tungependa tumalize 21st, tufanye application ya certified register kutoka kwa Registrar of Political Parties. Tujipange na hiyo, tuonyeshe watu, tu post hizo register kwa polling centers, ndio watu wajue ni wanachama gani ambao wameregister kupiga hizo kura, ndio tupange hiyo party primaries.
Okay, maybe kwa hivi sasa tuende katika ile consensus kwamba kwa mfano katika nichukue maybe eneo la Homa Bay.
Yeah.
ODM eneo la Homa Bay ambapo kinyang'anyiro kimewaka moto upande wa Homa Bay pale vile. Hivi itakuwa namna gani? Wanga na wenzake wataitwa waketishwe chini, waambiwe amueni nyinyi wenyewe, ama inakuwa kivipi yani?
Tushawaambia kama wawania kiti cha ugavana, tafadhali ongeeni. Ongeeni, mpunguze hii pressure ambayo unajua Homa Bay iko na pressure kubwa sana.
Iko na pressure nyingi sana eh.
Mbadi, Magwanga, ni watu kama 11 hivi nafikiri.
Ndio Homa Bay.
Kujeni pamoja muongee, kwa sababu ni mtu mmoja pekee atapata hiyo tikiti. Na mkikubaliana, mnaweza kukubaliana wengine watoke. Kama mnajali chama, mpatie ule mnafikiria ndio yuko juu. Lakini vile unajua, sijawahi kuona mwana politician ambaye hata kama ako na 3% huwa anafikiri yeye ndio anashinda.
Okay.
Kwa hivyo consensus inakuwa ni ngumu wakati mwingine na upande mwingine, lakini pia tumepata consensus kwa constituency fulani katika kaunti fulani, sitaki kusema ni zipi, lakini tumepata consensus hapa na pale. Lakini kuna zingine ambayo kila mtu Anafanya ile na tunasema kwa Kiingereza everybody is digging in.
Okay.
Na wanataka lazima waende mpaka mwisho, na akifanya hivyo tutaenda mpaka mwisho, alafu waende kwa debe.
Consensus isipofanya kazi maybe tunasonga katika direct nominations.
Isipofanya mnasonga kwa ile Direct, lakini direct itapewa mahali it is clear huyu yuko mbele kabisa na wengine wako nyuma.
Ndio. Maybe kuna zile sehemu ambao mmezi-identify kwa hivi sasa, maybe itakuwa ni direct nomination.
Hatuwezi kukuambia sasa hivi.
Okay, lakini nyewe mnazijua.
Lakini tunaanza kufanya opinion polls saa hizi kwa sababu wale ambao wanafanya na serikali wamejiuzulu juzi tu 9th.
Ndio.
Kwa hivyo tunapeana nafasi waende pia wapige debe kidogo hapo chini, ndio tufanye hiyo polling, ndio wapewe nafasi pia kufanya kampeni zao, ndio tukifanya hiyo opinion polling iko fair.
Okay.
Yeah.
ODM consensus, vile vile pia direct nominations na kadhalika. UDA labda yeye itakuwa ni gani?
Asante sana. Kwanza lazima tuelewane. Tumekuwa katika nchi ambayo tumeona vyama zikitumia njia za ukora kudanganya aspirants, na Wakenya kule nje wanajua hizo vyama. Sisi kama UDA tumeset tarehe 28 ya hii mwezi ya February, ambapo wale wote ambayo wana nia ya kugombea viti tofauti tofauti katika UDA wanafaa wametuma ombi. Na njia yetu ya kwanza UDA ni mchujo, kwa sababu hii ni demokrasia.
Mchujo.
Yeah, lazima upee wananchi wachague. So tutakuwa na hii mchujo ambapo if you have more than one aspirant katika constituency, unawatuma wote wananchi wapige zile party primaries, wachague who they want. Tuko na njia zingine kama consensus polling, lakini hizo zinakuja kama wale wenyewe wameelewana kwamba sisi tumekaa chini, tumeona huyu mwenzetu ametupiku na tumeona hakuna haja tuende kwa unexpensive nominations na polling. Direct nomination kwetu itakuwa mahali ambapo tuko tuna mgombeaji mmoja peke yake. Ako pale ndo tunapea direct nominations. So kwetu ni hiyo mchujo, tukuje kwa consensus na polling direct, hiyo ni ya mwisho, kwa sababu lazima tupee Wakenya pia uamuzi wa kuchagua yule ambayo, kwa sababu unaweza imagine kama Rift Valley huwezi anza kwenda kuweka direct nominations na polling, lazima upee wale wananchi Central, Western. So kivyetu tunaunda chama ambayo hatukai tu mahali kwa Nairobi kwa ofisi na kufanya ukarabati ya polling na kusema huyu ako hapa, huyu ako hapa. Hapana. Tunajenga chama ambapo pia tunahusisha wananchi pale chini, watupee mawazo yao kwamba nani wanafikiria ako mahali fulani, kupiga kura ya kusema kwamba huyu ndiye sisi tunafikiria anaweza peperusha bendera ya chama chetu, ili tuweze kujenga ile serikali ambayo hawa ambao wanachaguliwa wanaona kwamba wako na ile mandate kwamba wamepewa na wananchi, sio kwamba ni watu fulani walikaa mahali wakaona yeye ako strong wakampea. Lakini tunaweza fika hapo ambapo wenyewe wataelewana kwamba tumewafanyia polling, tumewaita pamoja, tumewaambia hii ndio polling yenu, mnataka muendelee na nomination ama mnaweza elewana. Asante.
21 zimekatika tayari tangu ifike mida ya saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. ODM na UDA. Sijui kama msikilizaji ambao kwa hivi sasa maybe unaweza kuwa maybe wewe ni mgombea pale nje ambao unataka tikiti ya kugombea katika chama cha kisiasa hapa nchini Kenya, either ni ODM ama ni UDA. UDA. Labda sijui kama uko na swali lolote maybe kwa either Madam Catherine ama uko na swali lolote ama kwa Odanga Pesa pale kutoka upande wa UDA, maybe kuna kitu chochote kile ambacho maybe ungelipenda maybe a clarify katika 0717102102 ama 07 0713102102 ndo laini zetu za simu haraka haraka tukiwa tuna kimbilia kukamilisha mazungumzo yetu 0717102102 ama 0731102102. Radio Maisha, hello. Hello Radio Maisha. Habari asubuhi.
Papa Emmanuel Mashu.
Vipi?
Poa sana Papa Emmanuel Mwashumbe.
Okay.
Bila shaka umempata Mluya Webuye.
Ndio Mluya Webuye.
Webuye kwa salamu, Mungu anasaidia. Wacha nisalimie hapo waheshimiwa. Habari ya studio papa waheshimiwa hapo.
Waheshimiwa wamesalimika, wanakusikiliza kwa hivi sasa. Mluya Webuye, swali lako ni gani?
Sasa mimi nilikuwa nataka niulize tu swali kuhusu mambo na
Kuhusu mambo na
UDA nataka niulizie UDA. Sasa nimeona huyo jamaa wa UDA hapo, mheshimiwa huyo. Sasa je, nimuulize hivi?
Ndio. Simu yake imekatika. Radio Maisha, hello.
Radio Maisha, hello.
Vipi?
Radio Maisha, hello.
Bwana, good morning.
Nataka niulizie jamaa.
Unamuuliza nani? UDA ama ODM?
UDA, mtu ya ODM.
Mtu simu yake pia imekatika. Radio Maisha, hello.
Mwashumbe.
Niambie nisikie, my sister.
Poa sana, Sylvia Mercy Kibet.
Sylvia Mercy Kibet, swali lako ni gani na linakwenda upande gani?
Both sides.
Both sides.
Yes, please. Mnasema ni aspirant lazima akuwe sijui na degree, PhD, sijui nini. But you guys, whenever you get paid, huwa mna alafu mkishakosana huko mbele unasikia impeachment ya sijui so and so, hana sijui degree, hana sijui.
Okay, hiyo ni katika clearance. Katika clearance katika parties. Ni story ambazo zimeonekana katika vyama hapa nchini Kenya. Unakuta kwamba mgombea amekuwa cleared, ashamaliza, na tumekwenda katika election, election imeisha, alafu tunaanza kusikia kesi maybe hakuwa na degree, hakuwa na diploma, hakuwa na nini. Hivi huwa nini kinakosea pale katika clearance maybe?
That's why ukisikia vizuri wakati nilikuwa naongea, tumesema sisi kama chama tumejipanga mapema, tunatengeneza hiyo aspirant database so that tuwe sure pia kwamba wale aspirants tunasalimisha kwa IEBC wametimiza zile sheria zimewekwa, kwa sababu tumekuwa na wale aspirants katika vyama huko nyuma wanakuja na stakabadhi gushi ambazo maybe hazijakuwa certified. That's why sisi tumechukua that responsibility kama chama kwamba tupate hiyo information yote, tufanye certification na hizo relevant bodies so that tusikuje kuwa na hiyo shida tena huko mbeleni.
Maybe do you have a way, the way you can kuhakikisha kwamba by the way hii degree ni ukweli aliipata kwa kile chuo ambacho amesema kwamba aliipata hii degree?
Sisi kwa ODM kwanza tunasisitiza ya kwamba lazima ufuate sheria, na tunajua sisi sio EACC. Sisi hatuwezi kufanya ule uchunguzi kama chama kupigia ma university India kujua kama ulipata hiyo degree.
Hello. Hello.
Kwa hivyo vile sisi tunafanya, wagombeaji wetu wote, aspirants wetu wote watasign ile declaration, watasign affidavit kusema kila kitu ambayo wametuambia ni ya kweli, kwa sababu zile kesi tumekuwa nazo hakuna chama kingeweza kujua mtu hakupata ile degree anasema alipata Malaysia ama alipata wapi. Hatuwezi kujidanganyisha, tuko na hiyo uwezo, lakini kila mtu yule atakuja utasign ile declaration, na unajua ukisign hiyo declaration ipatikane umefanya nini, umedanganya. One, unaweza kuwekwa kwa perjury, utawekwa ndani, na pia sisi kama chama tuko na haki ya kupata damages kwa kukupatia tikiti alafu uende utuharibie.
Okay.
Kwa hivyo watu wetu wote wanaonywa, lazima usome sheria, uifuate, na utasign declaration ya kusema umetimiza vile ile yale umetuambia, zile certificates umetupatia sio certificate ambazo ni fake.
Kwa hivyo okay.
Yeah.
Mko nayo system maybe? Vile umesema kwamba mko nayo.
Unajua mheshimiwa hapa kutoka ODM amesema ODM sio EACC. Lakini kama chama pia, kama wanachama wanaweza kuamini na wakuja wajiandikishe kwa chama chako, lazima uwe tayari pia kuwasaidia, kwa sababu kuna wengine pia wamesoma katika universities huko nje na upate kwamba hizo universities haziko certified hapa Kenya. Kwa hivyo that's why sisi kama chama tumepanga mipango kwamba aspirants wetu wote watupee hiyo information yao, then sisi tushirikiane pamoja na zile tume zimewekwa kwamba na IEBC kuna hii ya kucertify degree and what. Sio kosa kama chama unaweza shirikiana maybe na ofisi ya ORPP, ofisi ya hiyo degree qualification, kuangalia kwamba hizi stakabadhi za aspirant wetu kweli zina meet the threshold, so that tusiwe na hiyo late rush kwamba kwa sababu mtu anaweza sign hiyo affidavit na ifike mwisho ajipate kwa makosa, na ushapeana jina kwa IEBC na akuja kuambia kwamba mimi nilisoma India mfano, na hiyo university haiko certified hapa.
Ndio.
Kwangu kama chama hutakuwa umesaidia huyo mgombea.
Kuna suala pia la ufisadi ambapo kuna watu ambao kwa hivi sasa wako katika viti na maybe wametajwa katika kesi mbalimbali za ufisadi. Maybe wangelipenda tena kuwania hivyo viti vyao ambavyo wamekuwepo hapo awali. Maybe hili swala katika vyama mnadili nalo namna gani, hili swala pia la ufisadi?
Kwetu sisi mtu ambaye hajapata, koti haijaamua kusema ako guilty, huyo mtu na sio chama cha ODM kilipitisha. Hili jambo liliamuliwa vile rais na naibu wa rais walipopelekwa ICC. Kesi ikapelekwa ya kwamba wasigombanie kiti cha urais. Koti iliamua ya kwamba lazima mtu awe amepatwa kuwa na hatia ndio tumsimamishe. Kwa hivyo kisheria huwezi kumsimamisha mtu yeyote ambaye anataka kuwania kiti kwa sababu ako na kesi.
Natumani pia maybe katika upande wa UDA pia ni vivyo hivyo.
Kwa sababu sisi kama vyama pia tunaelekezwa na sheria za nchi.
Okay.
Yeah.
Ni juzi tu nimemwona kwamba Ngirita alikuwa anataka kuwania kiti cha Women Rep upande wa Nakuru pale vile katika tikiti ya Jubilee. Na wamemwambia kwamba lazima kuwe na clearance kutoka KRA, kuwe na clearance kutoka EACC na kuwe cleared kutoka katika headquarters na kadhalika na kadhalika. Je, hizo ni baadhi pia stakabadhi ambazo mgombea kwa hivi sasa anasikiliza kupitia katika Radio Maisha Tuko Mbele Pamoja anafaa kuwa nazo, the clearance kutoka hizo department zote kwa hivi sasa?
Kuna ile signing ya good conduct na hizo clearance ambazo zinahitajika pia. Kwa hivyo na kila chama kinasisitiza vile kila chama kina masharti yake, na Jubilee imesisitiza ya kwamba akuwe clear na hizo mashirika ndio wamkubali. And
ODM maybe?
hata sisi lazima usign code of conduct, na sio sisi peke yake, kila chama you are required to sign a code of conduct indicating you've been cleared. You must get the necessary clearances.
Radio Maisha, hello.
Yeah.
Hello. Radio Maisha, hello. Radio Maisha, hello. Hello. Swala lingine kuna zile hisia ni kana kwamba ODM inamezwa na Azimio.
Hakuna.
Maybe inamezwa na Azimio kwa hivi sasa, ni kana kwamba maybe kwanza upande kuna hata pia kuna malalamiko fulani kutoka upande wa Nyanza kwamba ni kana kwamba inamezwa. Sijui maoni yako ni gani, Madam Catherine?
Azimio ni coalition ya vyama vingi.
Ndio.
Kwa hivyo kama umbrella ya Azimio imemeza, itameza sio ODM peke yake, ni kila chama ambacho kitakuwa hapo chini. ODM inaendelea kuwa strong. ODM ndio chama ambacho tangu tuanze, ODM ilianza kama movement 205, tukaregister kama chama 207. Hivi vyama zingine zimekuja zikifold, zikikuja zikifold. Na sisi hata ukiuliza Registrar of Political Parties, sisi ndio chama ambacho tuko na largest number of membership, tuko na best structures. UDA wamejiandikisha, hata wameandikisha watu ambao sio watu wa chama yao, na kuna hata najua kuna group ya watu wanataka kwenda kotini kwa sababu wamejipata kwa ORPP, wamewekwa kwa UDA na hawajawahi kuapply kwenda UDA. Wameenda wakachukua vitu za sijui kama ni M-Pesa ama ni nini, wameandikisha watu bila kuwahusisha. Sisi kama chama tumekuwa na downside zetu, lakini we are not out and now we are getting even stronger. Hata shida zangu sasa hivi sijui nitafanya namna gani. Wagombea ambao wanakuja ni wengi kuliko hata 207. Kwa hivyo wale wanasema hivi ni wale ambao wanaona wivu. Nawaelezea watch this space.
Okay.
Yeah.
Tetesi kwamba mmechukua paka wanachama mumeweka katika UDA. Kuna Wakenya pia wana complain kwamba wamejipata kwamba kuna Wakenya kwamba wamejipata kwamba wako katika wamekuwa registered kama UDA.
Kudanganya kwamba wako na wafuasi wengi sana. Wameiba wafuasi.
Kwanza ningependa kuambia ukweli.
Ndio.
Azimio na ODM ni kama unaona mtu ako na Two names but ni mtu mmoja.
Ndio.
Hii ODM na Azimio ni ukora tu, hii ukora ya siasa ya Kenya. Hii ni ODM, ikifika Nyanza inaitwa ODM, ikifika Western inajiita DAP, ikifika huku na rais wetu Uhuru Kenyatta huku Central inajiita Azimio. Kwa hivyo ni kitu moja tu. Usiambiwe ni kwamba ni muungano, ni chama moja. Na mwenzangu hapa amesema sijui UDA imeiba, sijui members, sijui tumeweka kwa register. Sisi tulijua hiyo ukora yao mapema. Waliona sisi tuna register watu, tuna grow kila siku, kwa sababu sisi tuna deal na hustlers, tuna deal na watu ambao wana believe katika manifesto yetu. Wakaenda wakaanza kupiga ukora na ORPP office, wakaleta sheria za bunge, mara sijui vyama zikuwa aje, tukawa knockout. Zile sheria walitengeneza, they are working against them now. Ndao sasa sahi wameenda wakaleta propaganda, mara huu tumeiba members wao, na sisi tumeweka katika mtandao njia tulitumia kuregister members, na sahi tumeambia hata system ya ORPP, you are free to come and share with us and check our membership. Na sisi tulitengeneza kikao na ofisi ya ORPP kule Naivasha, tukakaa nao chini kuangalia zile numbers tuko nazo. Kwa hivyo ni chama cha ODM ambacho kiko na historia ya kuandikisha watu hata bila ruhusa. Mimi mwenyewe I am a living example. Ni kwamba unaamuka tu unapata umeandikishwa katika ODM na hujai hata jisalimisha kwamba unataka kuwa mwanachama.
Okay.
Kwa hivyo sisi kama chama, wale members tuko nao ni wale ambao wameamua wanataka kutembea na sisi, na nataka kushukuru ORPP wame release another easier way ya kuregister kama members. Naambia wale ambao walikuwa wamefungwa huko kwa ODM na ukora na Jubilee, tuko na nafasi sasa, watumie hiyo nafasi wakuje wajiunge kwa UDA, tutembee pamoja.
Mlikuwa mfanye grassroots elections zenu, lakini you keep on postponing. Maybe what's the problem? Mbona zifanyiki ama zitafanyika?
Chama, ukiendesha chama pia lazima uwe na hiyo reality checks, because hii chama ya UDA tuliingia tukaanza kuwa na by elections, tumefika kwa presidential mood, so tulikaa na zile consultation na our key stakeholders. Tukasema we expand ile coordination team yetu pale kwa polling station, kwa ward, kwa constituency, ndo ili tuweze kupita kwanza kwa hii exercise tupate serikali, then tutapanga uchaguzi ambapo all officials tuko nao wa chama sahi, all of them are on interim basis. Tukishang'ang'ana, kwa sababu huwezi kuwa wapigana kutafuta urais na pia unataka kubuild vita mingi. Unajua hizi party primaries, hata ukiuliza wana ODM ama wana Jubilee, ziko na challenges zao. So hatungependa pia tuweke wananchi, our members wetu katika vita za party primaries, tuweke za nomination, there will be too much to chew.
So haitafanyika.
Kwa sasa tumesema tu focus kwanza kutafuta serikali, then tutatengeneza chama ile ya kuleta valid elected officials after the election.
Hapo awali umeniambia kwamba kwa hivi sasa mko katika urafiki tu kati ya UDA, ANC na vile vile pia Ford Kenya. Maybe natumaini maybe huenda ukakuwa ni muungano ambao unaitwa Kenya Kwanza, maybe mkimaliza mazungumzo yenu. Maybe huu muungano ukishafanyika, maybe nominations itakuwa unachukua tiketi ya Kenya Kwanza peke yake ama itakuwa unachukua na chama mbalimbali?
Unajua, shida tuko nayo Kenya hapa moja ni tumezoea kufanya vitu the same way and expecting different result. So unaona wakati tumepata Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula wakija kujumuika pamoja na sisi katika hii safari, watu wako na ile kasumba ya kitambo kwamba lazima wakae mahali KICC wasign. Hapana, sisi tumesema hatutaki kutengeneza ile serikali yenye watu wakija pamoja focus inakuwa ni vyeo. Sisi tumesema nataka serikali ambayo watu wakija pamoja focus ni je, tunasaidiaje wananchi.
So ndio
So kwa hivyo sasa hivi sisi tuko na swala moja tu, kupigania kutafuta hii urais.
mtapigania.
Na iwapo tutafika mahali tuwe na zile majadiliano na iwe kwamba kuna mfumo tofauti wa kufanya ile mchujo, tutaeleza wanachama.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi sisi tuko na UDA yetu, Musalia ako na NC yake na Wetangula ako na Ford Kenya, na tunatembea pamoja tukiongea na Wakenya.
Pengine ungeuliza ya kwamba urais ni wa UDA ama urais ni wa Mudavadi, kwa sababu sijasikia Musalia akiongea mambo ya urais tangu amezwe kule.
Ndio hapo nilikuwa nataka kumuuliza hapo.
Mudavadi hajamezwa na nimeona mzee Atwoli akisema oh, Mudavadi amenunuliwa. Atwoli pia lazima ajue kwamba serikali zile za kufikiria kwamba lazima kiongozi anunuliwe, tumepita katika hizo enzi.
Na sijasikia hata kiongozi wetu wa UDA akisimama akisema mimi ndo presidential candidate. Na hujasikia Musalia akisimama mahali akisema nimeunga William Ruto atakuwa rais.
Okay.
Sisi tunauza agenda kwanza. Tukifika kule mbele ndo tutaelewana. Unajua hawa ODM na Azimio wanataka kutusoma kidogo. Ndio naona leo wanaamka wanasema oh, William ndiye anakuwa presidential candidate. Kidogo wanasema oh, Mudavadi ndiye anakuwa running. Sisi saa hii we are literally
So hamjaamua huenda maybe akakuwa flag bearer, akakuwa maybe ni Musalia, akakuwa ni William Ruto ama akakuwa ni Wetangula.
huenda ikifika mahali na tuone kweli, ikifika mahali na tuone kweli tukifront Mudavadi tunaweza pata urais. Hatuna budi. What we want is to deliver Kenyans.
Okay.
Yes.
Kuna tetesi za hapa na pale ambayo amezipinga yeye mwenyewe, lakini kwa sababu yeye ndio executive director UDA, ya kwamba maybe huenda Mheshimiwa Wycliffe Oparanya mko na mazungumzo naye.
Unajua hii mambo tumejenga ya kuzungumzia uchumi ya Wakenya inaguza kila mahali. Na mimi nataka nikwambie peupe, I know His Excellency Oparanya very well.
Ndio. Ndio.
Utamwona atakuja UDA very soon. Kwa sababu hii ni wave ambaye you cannot resist it. Kwa sababu saa hii ukiangalia Kakamega County, unajua Oparanya is a deputy party leader wa ODM.
Yes, that's what I know.
Kama kweli walikuwa wanaamini kwamba they trust in the Odinga's presidency, kwa nini waende watengeneze chama ingine kona fulani ya DAP? Mbona wasingepea Oparanya nguvu kama deputy party leader atengeneze ODM in the Western region?
Tumalizie Madam Catherine, sijui maoni yako ni gani kulingana na mada?
Hiyo ni porojo. Wanatamani sana kuchukua Oparanya kwa sababu wanajua bila walichukua Mudavadi na Wetangula na Weta, wamechukua Shell, hawajachukua watu.
Ndio.
Na wanataka wakileta Oparanya ndio walete watu huko, lakini hakutafanyika. Hata walete porojo namna gani, sisi tuko ngangari. ODM iko sawa, ODM iko strong Western, na Azimio iko sawa kabisa.
Okay.
Wachana na hizo porojo zao.
Natamani tuendelee na mazungumzo lakini kidogo muda wangu umenipatia kisogo. Maybe unamalizia namna gani Bwana Odanga kwa haraka haraka?
Nashukuru sana Wakenya, nashukuru sana wale wamekuja mbele na kujiandikisha na UDA. Tunawaambia sisi tumekuja pamoja kutengeneza serikali ambayo itasaidia yule mwananchi wa chini ili tujenge uchumi ya Kenya, kila mtu awe na pesa mfukoni na tuwe na usawa katika taifa. Na tunajenga chama ambayo haina ukora, ile ya watu kupata certificate kwa dirisha, ile ya kuvuruga nchi, but tunaleta Wakenya pamoja. Na kitu ambayo saa hii iko shida ya Mkenya ni uchumi, sio katiba, sio ukora ingine. Kwa hivyo tukitengeneza nchi ambayo kila mwananchi ako sustainable economically, kama taifa tutasonga mbele. Asante.
Kwa dakika moja Madam Catherine.
Asanteni sana kwa kutuita na nahisi mtatuita siku nyingine, na sisi tunawahimiza Wakenya wajue wako safe kwa mikono gani wakiona mbele. Tungependa wajue nani mpenda katiba, nani mpenda ugatuzi, nani alipiga katiba, nani alipiga ugatuzi. Yule anayeweza kusaidia mwananchi wa sasa anaonekana waziwazi. Kwa hivyo sio kitu ambao wanahitaji kuelezewa. Asanteni sana.
Thank you very much. Amekuwa ni Catherine Muma, Director, National Elections Board ODM, na Odanga Pesa, Executive Director UDA katika Bunge la Maisha. Hili ni Bunge la Maisha.